Kesho yake maana yake nazungumzia wewe miaka 10 ijayo ikoje? Ukiona unafanya jambo ambalo mbadala wake anaweza kupatikana ndani ya masaa 24, wewe unapoteza muda. Yaani unafanya kazi kwa bosi, yaani kila kitu unamnyenyekea, sijui mkuu wa idara, yani kila kitu umekuwa chawa. I say, wewe uta survive, lazima utafanyaje? Utapoteza. Nisiwapotezee sana muda, naenda moja kwa moja kwenye marketing plan. Namna gani BF Suma inafanya kazi na namna gani biashara za huko mtaani au traditional business inafanya kazi. Unajua kwa hivi, unaweza ukaja hapo kwa sisi tunafundisha ujasiriamali. Sisi tunafundisha namna gani unaweza kumiliki mfumo ambao miaka 10 ijayo utakuwa mtu wa kawaida ambaye unaishi maisha ambayo sio ya kawaida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapokuja hapa lazima uwe umefocus. Utapata elimu ambayo haikuhitaji wewe uwe na degree, haikuhitaji wewe uwe na PhD, haikuhitaji uwe na certificate wala diploma. Inakuhitaji wewe uwe na kichwa na uwe na degree mbili uweze kutembea au kuongea. Sawa? Kama huwezi kuongea labda kutembea, sawa? Unaweza usifanye hii fursa. Lakini hii fursa hadi vipofu wanaifanya. Just imagine. Lakini wewe unaweza kuwa na macho mawili lakini usione. Kwa sababu macho ambayo yanahitajika kwenye maisha, ubongo wako, una vision, una maono, una imani. Mbona unaenda kanisani kila siku? Unampa mchungaji pesa, si ndio? Haufanyi hivyo? Mungu ulishaye kumuona? Kwa nini sisi tunaenda hivyo? Tuna imani? Una imani Mungu anakusaidia, si ndio? Jambo lolote unapofungua duka, sijui unafungua restaurant, unakuwa na zile na wateja labda list 100, unajua kabisa na wateja wangu wa Ashura Juma ni watakuja kula. Si unafungua tu. Unatengeneza sehemu yenye watu, kwa fursa ni watu, huo ndio mtaji pia. Ukiona kuna watu, wewe tazama fursa. Ukimwona mwenzio kutana naye, mwenzio hapo tap. Huu ni fursa. Sio fursa kwamba umuue uchukue figo, a. Angalia kitu ambacho atahitaji. Umeelewa? BF Suma inafanya shughuli kubwa kuu tatu. Inafanya tafiti dhidi ya maradhi ambayo sio ya kuambukiza, inafanya uzalishaji na inafanya usambazaji wa tiba lishe ambazo anaweza akatumia mtu ambaye ni mgonjwa au yule ambaye ni mzima kwa ajili ya kujikinga au kutatua changamoto. BF Suma iko Tanzania au iko Afrika kwa malengo makubwa makuu mawili. Inaboresha afya za watu na inafanyaje? Inatatua saratani ya mfuko au ya wallet. Sema saratani ya mfuko au ya wallet. Au ya kimaimai au pocha ya mamangu hapa. Sawa? Ukiwa na pesa utaishi popote. Hivi leo ukiwa na pesa labda una milioni 200 ukaenda South Africa au ukaenda Marekani. Vipi? Utakuwa na wasiwasi? Wewe ni mtoto mdogo una pesa, utakuwa una confidence au una confidence? Watakwambia bwana mdogo, bwana mdogo achana naye. Sasa tuna mfumo huu hapa.